Habari za safari?
Safi, safari ni njema, namshukuru Mungu nimerudi salama.
Okay, niambie sasa maisha yanaendaje?
Maisha sio magumu, ila tunamshukuru Mungu.
Kweli kweli kabisa. Niambie sasa kuhusu biashara.
Biashara yenyewe sio ngumu, ila kuna ugumu mahala ambapo panahusika. Mfano katika usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi hii ama nyumbani kwetu kwenda nchi jirani, inakuwa ni ugumu mno.
Okay, sawa. Ni kweli kabisa, hata mimi nafikiri mwaka huu ni wa shetani kweli kabisa, kwa sababu biashara imekuwa ngumu, yaani imeshindikana kabisa, watu tunakula losi tu. Na sasa ile safari yangu ya Msumbiji ile imenikata sana kwa kweli, yaani inatakiwa ulipie ushuru, unafuatiliwa kila kila sehemu. Sasa unajikuta labda ulikuwa unategemea upate faida yako mfano kama 200,000, unajikuta umepata 50,000. Sasa ukijumlisha na nauli, yaani hela yako inarudi, lakini sasa upate chochote, unapoteza muda. Unaona, niseme kwamba unapoteza muda na pesa vile vile. Rafiki yangu, unajua kwamba naweza nikaita wa shetani, kila kitu hakiendi. Marahaba, jambo. Monica, we mtoto, kwani hujaenda shule eh? Hivi katoto ukoje? Hmm? Yaani unanipa tababu. Okay, njoo ukae. Kaa. Haya, niambie, kwa nini hujaenda shule?
Nimetumwa nije tabia zako zimetuchosha, kila siku mawifi, kila siku mawifi, tumechoka.
Sasa utaki nioe? Utaki nioe? Monica?
Chagua mwanamke mmoja, sio kila siku.
Nasikia bwana Mr. Dola. Haya ni maisha tu. Kuna katika maisha mtu anafikiria sana kwamba atapataje hela, yaani anajiona ndo kafikia mwisho, anakata tamaa ya maisha. Lakini kuna mtu mwingine anaamkia basi
Lakini mimi bado na swali moja, naona mfano inakuwaje maskini, eh?
anastarehe.
Maskini ambao hawana uwezo wanakuwa na mipango mingi mingi kadha wa kadha, lakini haitimiliki. Lakini tajiri unakuwa na pesa, lakini yani huwezi ukawaza au kubuni kitu cha maana, unajikuta wewe ni mtu ambao upo upo tu, eh? Kwa nini?
Ni kwa sababu kwamba hata wewe maskini, yani mtu maskini akiwa hajapata pesa atakuwa na mipango mingi sana. Atafikiria kwamba nikipata hela nitafanya biashara ya hivi na hivi, lakini pale inapotokea Mungu akamjalia akapata pesa, naye atasahau mipango alokuwa amepanga. Anajikuta naye ameingia huko huko kwenye ufuska.
Ah,
Unaona? Eh?
wazee. Hivi mfano kama kampuni yako hii, unaonaje ungeingia ubia na nchi matajiri, mfano kama Paris, Ufaransa, Ujerumani, Ulaya, huoni kwamba unaweza ukafanya biashara nzuri sana na ukajikuta umejulikana haraka?
Unasikia Dola, wewe Yaani akili yako naichukulia kama mtu ambaye ana degree. Unaona? Kumbe uliniambia kwamba unaishia darasa la tatu.
Ndio.
Lakini wewe naye ni jembe.
Unajua kwa mfano kama nchi jirani hapa Rwanda, Burundi, Kongo, yani unakuta bidhaa zako zinapatikana kwa nadra sana. Yani ni kitu ambacho hakipendezi.
Sawa.
Ingia ubia na nchi matajiri, unaona, uweze kupata mikopo na kadha wa kadha, utajikuta wewe unapanda hatua siku kwa siku.
Mimi nafikiri hata kwenye kampuni langu pale mtu kama wewe, yani watu kama wewe mnastahili sana, na nafikiri nitaangalia sehemu nzuri ya kukuweka kwa sababu nafurahia sana ushauri wako.
Ya, mi kwa mfano nikipata chance nzuri, cha kwanza lazima niingie ubia na nchi matajiri. Alafu kingine, unapokuwa mjasiriamali ndani ya nchi, hata rais anakuunga mkono kwa sababu uko sehemu ya jamii. Lakini sio kukaa tu bla bla maneno mara rais anisaidii pesa na hii ni nchi ya amani bana, natakiwa tukafanye biashara, tuwe wajasiriamali wakubwa.
Kweli bana, na hilo nitalifanyia kazi. Ila ile simu kweli nilikupa?
Ya,
Nisubirie sasa hivi nakuja. Kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika hapo. Sawa? Okay, sawa. Twende.
okay.
Empty space in between us. A telephone can't take the place of your smile. Ooh, but you know I won't be traveling forever. It's cold out, but hold out and do like I do when I need you. I just close my eyes and I'm with you. And all that I so want to give you, baby, it's only a heartbeat away. It's not easy when the road is your driver. Honey, that's a heavy load that we bear. But you know I won't be traveling a lifetime. It's cold out, but hold out and do like I do.
Mr. Dollar. Hi. Dada Irene. Mambo.
Karibu. Tupo.
Asante. Haya, kwa Irene nilikuwa nawapa hai.
Haya. There was so much love keeping me warm night and day. Oh, when I need you.
Bosi, samahani, unatoka?
Hey, bila samani, vipi kuna tatizo?
Kuna kitu nataka niongee na wewe kama dakika 5 tu.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka kukuulizia Irene si mdogo wako kabisa wa damu?
Wewe unafahamu vipi?
Mimi nafahamu kama mdogo wako.
Ya, ni mdogo wangu, kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo ndio. Kuna kitu ambacho nakiona Dola na Irene muonekano wao ni mtu na mpenzi wake.
Shaloni, una uhakika na kile unachokiongea?
Na hakika ndio.
Shaloni, sikiliza. Kama umechoka kukaa kwenye hii ofisi, utaondoka. Endapo kama unaniambia kitu uongo, sawa?
Kazi naipenda.
Ya, unaipenda, lakini sasa uongo wako, huu uliwashuhudia mara ngapi?
Mimi nakuacha ofisini, natangulia kutoka ofisini kwenda nyumbani. Napofika pale nyumbani nakuta Mr. Dola na Irene wanatoka wawili. Muonekano wao ni mtu na mpenzi wake.
Una 100% kabisa na kile kitu unachokiongea.
Nilivyokuambia.
Okay. Fanya hivi, nitakifanyia uchunguzi, sawa?
Basi naomba uendelee kuniamini. Fanyia uchunguzi na utaupata ukweli wake. Ukweli wake uko ndani yake.
Okay, sawa, baadaye.
Haya, unaenda lunch?
Ya.
Haya, poa.
Ila naenda afu narudi.
Haya.
Sitachelewa sana.
Haya, poa.
Hapo ningejua nisingekuja na wewe.
Bosi nisamehe.
We vipi, unatuchelewesha hapa, tumekaa muda mrefu tunakusubiri. Haya.
Kwambia muda mrefu kweli uwai, alafu
Kuna vitu nilikuwa napitia pitia kule ofisini kwetu, vilikuwa vinahitajika
Irene,
Be.
nimekuita nataka nikuulize kitu hiki kimoja tu. Nahitaji nijue wewe na Dola mkoje mkoje?
Mi na Dola ni ndugu
Narudia tena, nauliza hivi, wewe na Dola ni mtu na nani yake? Irene,
kaka. Mimi Dola ni ndugu yangu na namchukulia kama kaka yangu pia.
namchukulia kama ndugu yako, si ndio?
Mm.
Kweli ni ndugu yako yule, lakini nashangaa mpaka sasa hivi mkanda wote ninao, ninajua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Dola. Ni mtu na mpenzi wake, kweli si kweli?
Si kweli kaka, si kweli. Mimi siwezi nikatembea na mtu kama yule kaka yangu. Kwani wewe na elimu yote niliyopo nayo, mimi ni wa kwenda kutembea na mtu kama yule kweli?
Hata mimi nashangaa kwa sababu pamoja na hiyo elimu yako yote unaenda kutembea na yani sijui nimuiteje tu, nashindwa hata kumuita.
Kwanza kakaangu, samahani, kwani nani wewe aliyokuambia hayo maneno?
Wewe usipaswe kujua kwamba nani aliyeniambia. Wewe jua kwamba mkanda wote ninao. Dola ni mpenzi wako.
Kaka, mimi Dola sio mpenzi wangu. Tafadhali naomba unielewe kaka yangu. Mimi siwezi na akili yangu yote nikaenda nikatembea na mtu kama yule. Kwanza sijui tu yani itakuwaje kwanza nitembee na mtu kama yule kweli? Hivyo kwa fikra zako kakaangu, kweli mimi ni wa kutoka na kutembea na mtu kama yule?
Kwa maana hiyo unathibitisha kwamba wewe na Dola sio wapenzi.
Kaka unanionea.
Nakuonea? Haya, pole.
Ila wewe umewaona bosi?
Sitaki upuuzi, sawa? Hayakuhusu. Isitoshe hivi
Kaka, nakupromise kama hicho kitu hakitojitokeza maishani mwangu, na wala sitegemei katika akili yangu kwamba eti nikatembea na mtu kama yule.
kweli. Okay, enjoy. Sawa.
Wewe kilikuwasha nini mpaka ukatoa mbegele zako hizo ukaenda kumwambia kakaangu maneno yasiyokuhusu? Sinaongea na wewe?
Mimi
Nani mwingine niliopo naye hapa nani?
mbona sijampelekea umbea wowote?
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Uombea ulokuleta mjini, unashindwa kufanya kazi zilizokuleta, unakalia uongo usiokuhusu, sawa? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo naweza nikakusababisha usiishi mjini, sawa? Upo hapo?
Amna, naomba unisamehe tu Dailini.
Wanawake wengine sijui kabila gani mmewekwa kwa sababu ya kuchonganisha tu watu, alafu ulivyochonganisha yani umefaidika nini? Labda nikuulize.
Sijafaidika kitu hilo neno.
He. Sasa nakuahidi kitu kimoja, sawa? Kuanzia leo nitachombeza kwa kaka, na unaweza ukakoswa kazi ama ukapata kazi. Sidhani kama utakuwa na kazi yako, kwa sababu umbea ndio umekufanya yani umeshindwa kufanya kazi zako.
Naomba unisamehe Dailini. Dailini, naomba unisamehe. Kazi naipenda.
Nikusamee kwa sababu ya lugha imeshazoeleka ile, nisamee.
Naipenda kazi Dailini. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe, usinichongee neno.
Mwanamke mzima unanyenyua hizo baliga zako kwa kakaangu, yalikuwa yanakuhusu eh? Unashindwa kufanya mambo yako, cheki domo lake lilivyokaa kaa domo zege. Mwanamke mzima unashindwa kufuata mambo yako yaliyokuleta duniani, unakuja kuleta umbea tu wa binadamu, yanakuhusu na kuuliza. Sasa kuanzia leo huna kazi, kwa sababu naona unataka kuniletea ule umbea usiokuwa na mbele wala nyuma, na utanitambua mimi mwenyewe shushushu wa kutosha.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Dailini.
Nadhani unanifahamu bibi eh?
Naomba nisamehe, sirudii tena.
Nikusamee kwa sababu ni lugha iliyozoeleka, si ndio?
Naomba nisamehe.
Hebu nipishe huko.
Ntaishije mimi? Ntaishije duniani hapa bila kazi? Kazi yangu nilikuwa naitegemea, sasa hivi imekuwa shida. Ndio Niponza.
Bosi, sijui labda kuna mazungumzo gani kwa sababu umetuita hapa.
Okay. Nimewaita hapa ndugu zangu. Kuna mtu mmoja ambaye ni Dola. Dola amekuwa rafiki yangu wa karibu. Nafikiri mpaka kufikia sasa naweza nikamuita ndugu yangu. Ni ndugu yangu kwa sababu kwanza ni yatima mwenzangu. Mnafahamu fika kwamba mimi mwenyewe sina wazazi. Nimemuona ana idea nzuri, unaona? Ni mtu ambaye ananishauri mambo mengi kweli, nikiyafuata nafanikisha. Hivyo kwenye kampuni letu namchagua Mr. Dola ndo atakuwa manager mkuu. Usijali bwana, yani tuko pamoja kabisa.
Asante sana.
Yaani wewe ndo utakuwa manager kwenye hili kampuni.
Bwana, nashukuru Mungu.
Sawa.
Sikutegemea.
Kwa hiyo utakuwa unashirikiana na rafiki yangu hapa Mr. Yohana, ni mzee wa safari.
Kaka, kweli Mungu yupo.
Shalom
Be.
ni meneja wako kuanzia sasa. Sawa?
Asante, karibu sana katika kampuni letu.
Na imani. Asante.
Tunakukaribisha sana. Heshima tu ndio inatakiwa kazini.
Mimi na imani nitafanya vyema.
Irene. Mr. Dola ndo manager sasa hivi pale. Na kama tunavyokujua kwamba ni mkorofi, naomba usimbuguzi, sawa? Wewe sinakujua.
Ah, usijali.
Umheshimu kama unavyoniheshimu mimi, sawa? Huyu ni kama kakako. Sawa?
I get wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me.
Halo kaka. Niko hapa Safina Safi na kusubiri. Jaribu basi kuwahi. Aya, poa.
Oh, naona umekaa sana.
Karibuni mkae. Karibu sana.
Leta maneno. Asante. Okay. Ni rafiki yangu.
Oh, karibu. Asante kwa kutufahamu.
Anaitwa Yohana. Yohana. Ni dada wangu wa kike anaitwa Irene.
Irene.
Yeah, Irene kwa jina jingine anaitwa Happy. Kwa hiyo baba alimuita Irene, mama akawa amemuita Happy.
Kwa hiyo ana majina mawili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona? Ni mdogo wangu, tunapendana sana.
Asante kwa kunifahamisha.
Okay. Mimi nafikiri nimekuja hapa, nimetekeleza wito wako, so nina haraka. Kwa hiyo nina hamu sana ya kujua kile ulichoniitia. Nakusikiliza sasa.
Braza, samahani kwanza kama nitakukwaza.
Bila samahani.
Swala nililokuitia hapa ni kwamba mimi kuna siku uliniuliza kuna kitu, natumaini umeshanijibu hicho kitu, basi ndio kilichonisababisha nikuite moja kwa moja.
Okay. Sikumbuki. Make nafikiri ni siku nyingi zimepita, kwa sababu hapa karibuni hakuna kitu nilichokuuliza.
Braza, natumaini kuna kitu tuliongelea nyumbani kuhusu mahusiano yangu mimi by the way na Dola. Natumaini umeshanielewa vizuri. Kakaangu, samahani kama nitakukwaza kwa maneno nitakayokuwa ninakwambia. Mimi mpaka sasa hivi kiukweli
Naona umechoka kukaa nyumbani,